Sasa tunataka kusema kwamba LabLab ni njia bora ambayo tuliyoweka wazi kwamba wakati tunafanya ardhi yetu iwe na mazao ama mapato mazuri, inatoa ishara kwamba dalili ya ama rutuba katika ardhi inakuwa zaidi kabla haijawahi pale mwanzo. Kwa hivyo tuliona kwamba LabLab tulipotumia mazao yamekuwa mengi, hatimaye sasa tunaona kubadilika, tunaanza kupata faraja, tunaanza kuinuka katika ukilimo, na hatuna mengi ambayo tunaweza kusema kwamba eti hatujajifunza. Kwa hivyo mimi kutokana na kwangu nasema kwamba tuzidi tu kutumia LabLab kama njia moja ya rutuba katika udongo wetu, ardhi yetu, mazao yetu, na ningependa kwamba na tuzidi kujipanua mawazo katika kutumia mbinu ile. Pili tena katika njia ya ukarabati ule wa rutuba nyingine katika shamba letu ambayo tulikiweka katika vigao viwili, nasema kwamba hiyo mbinu pia ilikuwa nzuri, lakini tumeona kwamba katika kuitumia wakati mwingine kwa kiwango cha hali ya juu inaleta maafa ama madhara. Kwa hivyo anasema kwamba inahitaji kiwango fulani, tofauti na LabLab ambayo kiwango chake ama jinsi inavyo wakati inapotumika haina madhara ya juu sana. Kwa hivyo naangazia kwamba LabLab ilikuwa bora, hata kama ile ukarabati wa rutuba ya kawaida ilitumika, ile ya LabLab ilikuwa vyema sana. Kwa hivyo mimi kwangu nimejifunza mengi. Sijui sisi tulio hapa tutasema nini kuhusu LabLab ambayo ina manufaa kwa mazao ambayo kama jinsi tulivyoona. Kwa hivyo nafikiri wakati tunaweka rutuba hizi pamoja zinaleta manufaa kuu, lakini ongezeko la LabLab imeleta hata mafanikio mema kwa kuwa haina ileti itilafu katika mazao hayo, yani kwamba iwe imedhoofika ama kiwango cha idadi ya rutuba katika mchanga imekuwa juu ya kuzidi mmea ama ya kuzidi hali ya inavyotakikana katika ardhi. Kwa hivyo ardhi yetu imekuwa salama tukitumia LabLab, tukiangazia uzito wake katika mazao haya. Kwa hivyo ningependelea kwamba tuzidi tu kuhimiza LabLab hata kama tuna njia zingine ya mapato haya katika shamba letu, tuyatumie pia kuongezea urembo wa shamba ili tupate kuona dalili nzuri. Maana imefika wakati kwamba tunaona kwamba njaa na ukosefu wa chakula katika nchi imekuwa na uzito katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo tunastahili kujua kwamba mbinu ipi hii kama hii hizi mbili ambayo tulizitumia haswa LabLab imetuletea manufaa ya kuongeza chakula katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo nafikiri Mungu atazidi kutupa maarifa ya kuelewa kwamba mwanadamu pia anastahili kupata maarifa kutoka kwingine, mambo mengine ya ukarabati katika dunia hii ikaweze kutusaidia katika maisha. Kwangu nimeweza kushuhudia kweli mambo haya ni ya ukweli, na tuzidi tu kuhimiza katika kikundi hiki na hata baada ya kutoka katika kikundi, iwe katika matendo yetu katika shamba. Kama kila mmoja wetu angeweza kutumia mbinu hii ya LabLab na rutuba hiyo, tungeweza kuleta afya katika ardhi yetu. Kuhusu jinsi tutaweza pata, jinsi gani tutaweza kuipata katika shughuli ya kilimo chetu. Maana pia tuwezi kufanya ukulima kama hakuna mbinu ambayo tumetumia kuipata.
Lazima tujue tutatoa wapi. Kama tutaweka mchango, iwe ni kitu ya kwetu binafsi ama tuite usaidizi kutoka nje. Pia dunia pia inaweza kuchangia katika wito wetu ama swali letu ambalo linatusumbua katika ukulima wetu, kilimo wetu. Nafikiri tutaweka uwezo wetu, tufanye tu juhudi. Kwa wakati huu bado nafikiri hiyo lab ni nzuri, tumeona manufaa yake, lakini hatuna uwezo wa kuitumia, hatuna uwezo wa kuipata. Maanake hali yetu sasa katika fedha ama ili kununua mambo kama hayo ya mbegu ama ya nini hiyo haituwezeshi. Kwa hivyo tutumie juhudi yetu na ujuzi wetu wa kukarabati rutuba yetu kivyetu. Kwa muda mrefu tumefanya mambo mengi, na ningependa kwamba tuwe tu na matarajio kwamba yote yanawezekana. Kwa hivyo Mungu akitupa uhai tutazidi kunena mengi.